Shiri na wapa kaumu yaliyo ya kheri alota.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ni siku nyingine tena tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutupa nafasi kukutana katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Ni furaha yetu kukutana tena katika maskani yetu hii, maskani ambayo tunajifunza mengi ya kheri, tunaweza kuona namna gani Qur'ani na maisha vilivyo haviachani. Qur'ani ukiisoma vizuri hauwezi kutetereka katika maisha, isipokuwa tu tunaishi katika maisha ambayo Qur'ani hatuithamini. Na ndiyo malengo ya kipindi hiki, kuhakikisha tunaishi katika misingi ambayo Allah anatutaka tuishi. Mimi naitwa Ayubu Mgema. Ndani ya dakika 30 hizi mwalimu wetu ambaye anatufundisha ni Sheikh Muharram Mwaita ambaye anatupitisha katika masomo mazuri kwa Kiswahili fasaha ambacho bila shaka unaelewa pasina kuwa na shaka yoyote. Sheikh Muharram, awali yoyote nikupe nafasi uweze kumsalimia mtazamaji ili tuweze kuanza mazungumzo yetu rasmi. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mtazamaji, bila shaka na wewe mtazamaji huko nyumbani umeitikia salamu hiyo. Kama hivyo ndivyo basi tuanze sasa mazungumzo yetu haya katika kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Sheikh Muharram, kipindi kilichopita tulipata kuona kwa nini kuachana kupo, na ukatupitisha vizuri kutokana na maumbile ambayo tunayo wanadamu na hilo linatulazimu. Lakini Sheikh, kwenye kuachana kuna athari nyingi sana ambazo tunaziona. Tuwapitishe watazamaji athari za kuachana Sheikh, kwa mujibu wa mafundisho, lakini kwa wewe kama Sheikh Muharram Mwaita, athari za kuachana ambazo moja kwa moja zinasababisha tuogope kuachana, tukumbuke kuwa kuachana ni moja kati ya jambo baya mno. Athari zake ni zipi kwa wanandoa kuachana?
Naam, alhamdulillah, nashukuru kwa kupata tena fursa hii. Kwa kusema kweli, athari za kuachana zinaonekana tu kikawaida, yani ni jambo la kijamii zaidi, na kila mtu anaweza akawa anayo mifano ya talaka na jinsi ilivyoharibu familia fulani au jamii fulani, na hili ni jambo ambalo haliwezi kupingika. Sisi kitu tunachokipinga ni mtu kuangalia hizi athari za talaka akataka kuifuta talaka
Kwa sababu ya hizi athari ambazo
kwa hizi athari. Utakapojaribu kuifuta talaka, athari za kutokuwepo talaka ni mbaya zaidi kuliko athari za talaka kuwepo, kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita. Sasa ukilinganisha zile athari za kwamba za kukosekana talaka kwenye jamii na athari za kuwepo talaka kwenye jamii, basi tunasema jamii iwe na talaka ni bora kuliko kutokuwa na talaka, kutokana na athari.
kutokana na athari. Naam.
Na siku zote mwanadamu huwa anachagua kizuri kwenye maisha yake. Yani kitu chochote hivi kikija kibaya hiki kizuri hiki, maana yake moja kwa moja utachukua kizuri.
Kizuri.
Lakini kuna swala limekuja vizuri viwili na hutakiwi kuvichukua vyote, uchague kimoja.
Chague kimoja.
Kwa vyovyote utaangalia kizuri zaidi kilichomshinda mwenzie.
Kilichomshinda mwenzie ndio utakichagua. Naam.
Na vile vile vikija vibaya viwili
Utachagua kibaya chenye afadhali.
yenye afadhali, kwamba lazima uchague kimoja kati ya hivyo viwili. Na haya mambo yote katika sheria ya Kiislamu yamefundishwa namna ya kudili na hivi vitu, kwamba unaweza ukajikuta mbele ya mambo mawili yote magumu katika maisha yako
Utakutana nayo yote mawili.
yote mawili, na huwezi kupona na yote mawili. Maana yake ukitaka kupona bidi utapona moja moja, inabidi upambane nalo. Kwa hiyo katika kupambana unachagua ile jepesi lenye afadhali, unajua athari zake nitapambana nazo ili niweze kunini.
Lenye afadhali.
Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuiangalia talaka, na tusijaribu kuiangalia talaka katika mtazamo wa kwamba talaka ina athari, kwa hiyo tuiondoe.
Kuiondoa maana yake tutakabiliana na athari mbaya zaidi ya athari za kukosekana talaka, za kuwepo talaka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Athari za talaka ukiziangalia kwenye jamii, kila mmoja anaweza akazungumza kivyake kulingana na uzoefu wake kwenye maisha. Lakini watu mara nyingi sana wanaanza kuzungumzia watoto.
Ndio kubwa hili ambalo kila mtu anazungumza.
Yes. Kwamba mkiachana watoto watapata tabu, watoto wanashindwa kusoma, wakati mwingine utakosa malezi ya baba na mama, na mwisho wa siku watoto wataingia mtaani.
Watakosa malezi ya baba na mama
Na ukiangalia watoto wa mtaani wengi sio mayatima.
walokuwepo.
Waliokuwepo wale watoto wanaoishi mitaani wengi sio mayatima. Utasikia si baba na mama walikuwa wanagombana, wamepigana, mimi nilikuwa si nini, basi mimi nikakimbia. Yani hivyo baba na mama wameachana, yani itakuwa hiyo kuachana, kupigana,
Kawa nanyanyaswa kwa baba na mama mwingine, mimi nikamwona niondoke.
nikaamua kuondoka. Hii ni athari ipo na hakuna mtu anaweza kuipinga. Lakini athari hii tunaweza tukakabiliana nayo, na ndio maana sisi katika Uislamu hata siku ile tulipokuwa tunazungumzia swala la pale mtu anapoozeshwa kuna maneno yale anaambiwa, tukasema yale sio maneno ya lazima, yale ni mawaidha tu, kwamba tutakuozesha kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha, kwamba utaishi kwa wema, utaishi na mke wako kwa wema, na ikibidi kuachana utaacha kwa wema.
Kuachana basi mwachane. Japokuwa hakuna waliowahi kuachana kwa wema.
Wapo.
Sheikh, kuachana kwa wema, yaani unamwacha mkeo alafu kwa wema.
Sikiliza nikwambie Ayubu. Unajua kinachozungumzwa watu labda pengine watu hawakielewi. Hamuwezi kwenda kwenye talaka kwa wema. Sawa? Lakini sasa ikishatokea kwamba mmefikia kwenye talaka, basi mtengeneze sasa ile talaka iwe ya wema. Kwa maana ni hatua za makusudi zinatakiwa kuchukuliwa.
Sheikh, hapo utanifanya nikae kidogo. Talaka ya wema ni talaka gani ya wema, Sheikh? Yaani talaka alafu iwe ya wema, unamwacha mkeo.
Talaka ya wema ni nyinyi wanandoa ambao mnatalakiana sasa, kila mmoja kujipanga, yani asiruhusu zile athari mbaya za talaka kutokea, asiruhusu zile hasira zilizopelekea talaka kuendelea baada ya talaka. Si unanielewa? Kwa sababu hamuwezi kufikia kuachana ila kuna mambo mmepitia.
Mmepitia.
Haya mambo yaishie hapo kwenye talaka, yasiendelee baada ya talaka.
Aha, hiyo ndio talaka ya wema.
Hiyo ndio talaka ya wema.
Yaani maana yake kama mlikuwa mna migogoro labda na talaka ikishatoka, badala ya talaka ile kutoka siku ile, baada ya hapo kila mtu amalizane na mwenzie.
Ndio. Ndio. Yaishe. Kila mmoja amalizane na hiyo. Kwa sababu gani? Kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, nyinyi ni Waislamu. Sawa? Waislamu ni ndugu kwa mujibu wa mafundisho yetu.
Na
Hamruhusiwi kuendelea na mzozo kama ndugu. Sawa? Kwa sababu wewe huyu ni mkeo na huyu ni mumeo, lakini nyinyi ni Waislamu. Maadamu ni Waislamu, nyinyi ni ndugu katika Uislamu. Hamruhusiwi kugombana. Kwa hiyo kama mligombana ndani ya ndoa kwa sababu ya mambo ya kindoa ikafikia kuachana, mkishaachana tu ugomvi ule umeisha.
kwa sababu nyinyi ni Waislamu, hili linatuunganisha.
Nyinyi ni Waislamu. Inatuunganisha. Naam, tushamaliza ndoa, tumerudi, sisi ni Waislamu, sisi ni ndugu katika Uislamu. Hakuna tena habari ya kunini. Kwa sababu
Tunarudi katika yale, Muislamu utakiwa kumchukia Muislamu mwenzio, utakuwa mpendane,
hairuhusiwi. Kwa sababu gani Sheikh Ayub nazungumza haya? Hebu niambie ni kosa gani kubwa ambalo watu wanaweza kuachana, ambalo pengine watu hawawezi kusameheana?
kufumaniana.
Kufumaniana. Mmeshaachana, kufumaniana tena kuna nafasi gani tena?
Hakuna, kwa sababu sio wako tena.
Sio wako tena. Yaani sahau, utaumia kila ukikumbuka, lakini khalasi sio mkeo tena huyu.
Lakini
Huyu ni ndugu yako Muislamu tu.
unamfumania aliyakuwa unamwacha, aliyakuwa unampenda, yani nakuacha, lakini mimi moyo wangu wewe bado wangu nakupenda Sheikh.
Hata kama ndio, lakini tayari ushamfumania na huwezi kuishi naye tena. Kwa sababu kama ungekuwa huwezi kuachana naye usingempa talaka.
Ningekuwa naye.
Unampa talaka nini? Yuko mtu mmoja alipeleka mashtaka akasema mimi yani, mke wangu, wanachuoni wametofautiana tafsiri ya maneno aliyosema. Asema mke wangu, asema inna mraati la taruddu yada lamisin, mke wangu harudishi mkono wa uliyemgusa.
Mke wangu
Harudishi mkono wa uliyemgusa.
Tutajua mbele huko wakati tunaendelea maana ya maneno haya.
Na kwamba tafsiri ya kwanza inaonekana mwanamke hakuwa mtu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye anajiachia sana na watu wengine. Wengine wakatafsiri tafsiri nyingine ambazo nyingine sizikumbuki vizuri. Lakini majibu aliyoyapata yule bwana akaambiwa muache. Alipoambiwa muache, akasema naogopa baada ya kumwacha moyo wangu bado utaendelea kumfuata. Akabasi kaa naye.
Mvumilie.
Sasa mwanamume, kama wewe umefikia hatua umekutana na kosa baya kwa mkeo, lakini unahisi kabisa huwezi kumwacha, kwamba ukimwacha bado utaendelea kumfuata, unamwachia nini?
Yaani shehe unamfumania mtu afu bado unaendelea kuwa naye sababu tu unampenda.
Sasa kwani hiyo haipo bwana Ayubu?
Ipo. Moyo umetofautiana.
Ipo, na wala si mara moja. Kuna mtu anafumania bado anaendelea kukaa, anafumania tena, anaendelea kukaa, anaomba radhi.
Hayo ni mapenzi.
Anaomba radhi tena, anaomba radhi mpaka na yule aliyomfumania.
Mioyo inatofautiana sana sheikh.
Sasa ikiwa huwezi kumwacha alafu mkaendelea kwa wema, utaanza kumfuatilia tena, umtafute na mapanga, amesimama na nani? Usimwache, endelea naye, vumilia.
Vumilia, utakayokutana nayo yote stahamili.
Vumilia. Kwa hiyo unapomwacha mke au mume na mke wanapoachana, wajue ndoa imekwisha, baada ya ndoa imekwisha, tumerudi kwenye Uislamu, sisi ni ndugu katika Uislamu.
Ndo ule mwachane kwa wema.
Muachane kwa wema. Hii sababu ni jambo la kwanza. Jambo la pili, inawezekana katika ndoa nyinyi mmeruzukiwa watoto, wakati mmeshafikia, kwa sababu kinachopelekea sisi tuachane sio mama fulani na baba fulani, sawa? Kwa sababu mama fulani na baba fulani zitaendelea kuwepo mpaka kiama kitasimama, sawa eh?
Daima dawamu.
Kwa hiyo mama fulani atabaki yupo, baba fulani atabaki yupo. Kilichotupelekea sisi tuachane ni ile bebi na bebi ile ndio inakatika kwenye talaka. Si unanielewa Ayubu?
Na kuelewa vizuri mwalimu wangu. Manake kinachokatika ni mahusiano nyinyi wawili, lakini ile baba fulani mama fulani haiwezi kubadilika hata mmoja akienda kuendeleza maisha pengine.
Mahusiano ya nyinyi wawili, baba fulani, itaendelea kuwepo hata akienda wapi. Kwa hiyo mnapoachana mlikumbuke hili ili muachane kwa wema, kwa sababu yule ni mama fulani na wewe ni baba fulani.
Kama mna watoto.
Hakuna mwenye uwezo wa kulifuta hilo, sawa? Kuna watu hapa katikati, kule wanasema mama, huku wanasema baba. Waangalieni hawa. Sisi tumekuwa na ubinafsi zaidi, wanandoa wamekuwa binafsi sana, wanaangalia mahusiano yao kama bebi na bebi zaidi kuliko kama baba fulani na mama fulani.
Tunaangalia sana zile honey, sweet, darling.
Ehe, hivi ndivyo tunavyoviangalia. Na wakati mwingine hata talaka yenyewe wakati mwingine pia kutokea ni kwa sababu hiyo, kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa ni vidogo sana, kwa sababu yapo makosa hayajafikia kwenye uaminifu. Hujamfumania mke wala mke hajamfumania mumewe, ni maudhi tu ya kawaida tu ya ndani, lakini mtu anaona bwana, mimi nimechoka, siwezi kuishi na mume wewe au siwezi kuishi na mke wewe. Huyu ukiangalia ni mbinafsi, amejiangalia yeye, amesahau kwamba kuna mtu hapa anaitwa Rashidi wa fulani.
Shukran sana, shukran sana. Tutarejea hapo. Wale ambao tunauthamini sana ule usisi, bila kusahau kuwa kuna watoto. Leo tunapata elimu nzuri hapa. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunaendelea na somo letu la talaka. Muhimu tunayaangalia athari zile za talaka na namna gani tunaweza kuikabili talaka ya wema. Sheikh amezungumza vizuri, kumbe kuna talaka ya wema. Tuende mapumziko mafupi alafu tutarejea hapa kuendelea na mazungumzo yetu.
Wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Na wapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Karibu tena baada ya mapumziko mafupi hayo, ni wakati wa kuendelea na kipindi kizuri cha Qur'ani na Maisha. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, yani unafungua TV tu unakutana na mimi Ayubu Mgema, pembeni yupo Sheikh Muharram Mwaita. Tunazungumzia talaka. Na Sheikh, tuliishia pale kwamba sisi ama wengi wetu tuna ubinafsi ambao ndio umechukua nafasi kubwa sana, bila kusahau kuwa kuna watu nyuma yetu ambao Naam, bila kukumbuka ya kwamba tuna watu nyuma yetu ambao wao pia wana haki ile ile kama ambavyo tunapeana haki sisi wawili.
Bila kukumbuka.
Sasa shekhe, hapo hapo wakati umeliongelea hili swala zuri la watoto, wapo wanandoa ambao wametalakiana, yani wameachana. Mwanaume apeleki huduma kwa watoto kwa sababu tu yule mwanamke ameolewa na mwanamume mwingine, na humo humo anaona nikipeleka mimi hii fedha, nikipeleka hii ada, yule mwanaume kazi yake nini?
Sheikh Ayubu, unanipeleka speed sana ndugu yangu. Hapa kwenye talaka ya wema bado hatujamaliza.
Talaka ya wema. Basi anza huko, alafu swali langu hili usilisahau.
Alafu hilo swali inshallah tutalinini.
Sawa.
Katika vitu ambavyo wanandoa wanatakiwa kuvikumbuka, tumeongozwa, Qur'ani imetuambia kuna maneno mazito sana ndani ya Qur'ani ambayo wanandoa wanatakiwa kuyafikiria. Mwenyezi Mungu asema, wala tansaul fadla bainakum, msisahau mema mliofanyiana nyinyi kwa nyinyi.
Kipindi mpo kwenye ndoa,
Na moja katika vitu ambavyo vinaweza kupelekea talaka ikawa talaka ya wema ni kila mmoja kukumbuka mema ya mwenzake
kipindi mnaishi
kipindi mnaishi. Talaka inakuwa mbaya na inakuwa ya uovu pale kila mmoja anaposahau fadhila za mwenzake.
za mwenzie.
Kumbuka hapa hiki ni kitu cha tatu. Tumesema kwanza udugu wa Kiislamu, pili watoto, tatu wema mliofanyiana nyinyi.
Naam. Watoto, kipindi mpo pamoja,
Wewe umeishi na mke wako, sema tu fanya umeishi naye mwaka mmoja tu, mangapi mmefanyiana?
mengi yapo mazuri,
Mnakumbuka mlivyokuwa mkilala, mnakumbuka mlivyokuwa mkikaa mnakula chakula pamoja, mnakumbuka mlikuwa mkioga pamoja.
mkioga pamoja,
Haya yote ni mambo ya kuyakumbuka.
mnalishana,
Haiwezekani mtu huyu leo aje abadilike awe ni adui yako mkubwa kuliko maadui wote. Kubali tu kwamba ndoa imevunjika, lakini bado nakumbuka mema ya yule mtu.
kuna mengi yamekufanyia.
Mengi sana. Watu wanafanyana mambo mengi mazuri. Kwenye mapenzi watu wanafanyana mambo mengi sana mazuri. Na lau watu wangeyakumbuka, watu wangeachana, lakini bado watu wangekuwa ndugu.
Talaka zisingekuwepo, zingekuwa zipo, lakini sio za ugomvi.
Ndio, sio za ugomvi. Yaani kwanza zingepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kitendo cha kukumbuka wema wa mwenzako kinaweza kukupelekea usimwache, kwa sababu kumwacha si ni kosa limetokea. Ungekumbuka kosa hili unafananisha na wema aliyokufanyia, sawa? Wakati mwingine ungeweza kukumbuka kwamba huyu mtu mbona kanifanya mambo makubwa sana, kosa hili tu nimwache. Hilo tu kwanza lingepunguza talaka.
Moyo ungerudi nyuma, hasira zingeisha.
Naam. Na kama itakuwa kosa lililofanyika ni kubwa sana halisameheki, lakini bado kuna makubwa ya wema ambayo amekufanyia, japokuwa utamwacha, lakini bado utarudisha moyo wako, kwa maana kwamba kwa nini nimchukie wakati huyu mtu mimi nakumbuka 1 2 3 katika wema.
Kuna wema alinifanyia.
Ndio. Na wakati mwingine wao wana saikolojia wa mambo haya
Nyinyi sasa
huwa wanaposuluhisha, moja katika njia zinazotumika, mume na mke, kila mmoja anapewa karatasi na kalamu. Kila mmoja anaambiwa andika mema ya mwenzako aliyokufanyia unaoyakumbuka.
Unaoyakumbuka. Naam.
Sawa? Na hii njia watu wameitumia na imeleta natija kubwa sana. Yaani wakati mwingine nyinyi wasuluhishi wala hamfanyi kazi. Yaani mtu akianza kuandika yale mema, anaandika anaandika, anafikia sehemu tu anasema basi basi,
Kila akiandika kuna kumbukumbu inamjia kwenye kichwa chake.
inamjia. Basi mke wangu nisamee, basi mume wangu nisamee, watu wanasameana, yanaisha.
Na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana hii.
Kukumbuka wema ni jambo moja kubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akalitanabaisha, wala tansaul fadla bainakum, msisahau mema mliofanyiana.
Al-Qur'ani hiyo.
Al-Quran.
Yaani Qur'an, ndio maana kuna Qur'ani na maisha.
Quran na maisha, naam.
Tungekuwa tunafuatiza Qur'ani inavyosema, tungeishi kwa misingi hiyo. Manake Sheikh, talaka hata watu wangeachana ungebaki ule udugu wa Uislamu.
Ndio. Na wapo watu wameachana, udugu upo, watu wanaishi kama ndugu. Wapo watu wamefanikiwa hivyo. Kwa sababu Ayubu, wewe leo mke wako uliokuwa nao, wake zako uliokuwa nao ni wawili kweli, asi tukaunguza nyumba hapa.
Abaki mmoja.
Yeye ana ndugu zake, sawa, ana mama, ana dada zake, ana kaka zake, ana mashangaza na wajomba na nini, na wote hawa Mama yake unamuita mama, dada zake unawaita dada, baba yake unamuita baba, kaka zake unawaita kaka, shangazi zake unaita shangazi.
Naam. Babake unamuita baba.
Maana yake una ndugu upande wa mke kamili, safu ili imekamilika ya undugu. Na ndani ya kipindi chenu cha ndoa hawa watu pia mnafanyiana mambo mazuri.
Lazima kimaisha ya binadamu.
Sawa? Sasa kama umeachana na mke wako ndio unaachana na wote wale.
Ukifikiria ushajenga ukweni.
Achilia mbali habari ya kujenga shekhe. Ile kitendo cha kwamba umeishi na hawa watu, ushaongeza watu ndani ya maisha yako.
Umeongeza familia.
Umeongeza familia, unakuja kuwaacha tu kwa sababu ndoa imevunjika.
Hayo ndio ya kuyakumbuka.
Huu ni wenda wazimu huyu. Hii ndio mtu anatakiwa avikumbuke vitu hivi. Mimi mzee fulani ni shemeji yangu. Siku zote kwa mimi wakati niko na dada yake tunapendana, tunashauriana, tunasaidiana. Eti kwa sababu nimemwacha dada yake ndio leo nisisalimiane naye. Huu ni ubinadamu kweli?
Sio binadamu.
Sio binadamu. Ndio hiyo wala tansau alfadla bainakum, inaenda mbali. Pengine wewe ulipata matatizo wakati ukiwa na ndoa na huyu mwanamke. Ndugu wa mke wako wote wameshikana na wewe mpaka kuhakikisha kwamba tatizo limeisha. Leo umeachana tu na ndugu yao, unasahau yote haya. Huenda wazimu.
Haiwezekani. Utakuwa una akili timamu.
Akili lazima watu wayafikiria.
Utakuwa una akili timamu.
Hapa ndipo panapotajwa talaka ya wema. Lakini kusema kwamba mtapeana talaka huku mnapendana, huku mnacheka, huku mnapeana, haipo, kwa sababu talaka inakuja kwenye maudhi.
Haipo hiyo. Au shekhe, inawezekana hiyo. Unampa talaka, unamwambia mke wangu mimi nakupenda ila chukua tu. Nenda tu, tumeshindwana lakini nakupenda.
Lakini inawezekana kwa kuminya sana moyo. Kuna tajriba nyingine mtakuja kupewa hapa, mtakuja haipendezi. Lakini zinaweza zikatoa watu wameachana, kwenye kuachana watu wanakumbatiana, ndugu yangu.
Kwa heri bwana, nakuacha.
Bana, kwa heri Mwenyezi Mungu, kila mmoja anamuombea mwenzake mazuri, kisha watu wanaondoka.
Nitakumbuka wema wako. Lakini kwenye 100 kuna asilimia 1.000 shekhe. Sababu ni binadamu, ni ukweli, ndo maisha yetu tunaona.
Lakini maana yake ni nini? Ni wale wanandoa watakapojirudisha kwa Mwenyezi Mungu, wakarudi kwenye Qur'ani, wakaona kwamba hii ndoa sawa, yule mwanamke wewe hujazaliwa naye, sio ndugu yako wa damu.
Watakapoielewa Qur'an. Naam. Tunasemaga mke rafiki.
Kwa hiyo udugu wa damu ndio ambao haukatiki. Kwanza uruhusiwi kukatwa. Sawa? Na haukatiki hata ukisema, ukimwambia kaka yako au dada yako kwamba kuanzia leo mimi si ndugu yangu tena, utakuwa muongo tu, unaongea tu.
Unaongea tu hapa, lakini mshaunganishwa.
Ile haiwezi kukatika, lakini udugu au mahusiano ya ndoa yanakatika. Sasa hatuwezi kukwepa. Zinapotokea sababu za kwamba mahusiano yanakatika, yanakatika. Lakini sasa ndio wala tansau alfadla bainakum, tengenezeni mazingira ya kuishi sasa kama ndugu baada ya ndoa.
Ndoa imemalizika, lakini kumbukeni fadhila mlizofanyiana.
Na hapa naomba nitanabahishe
Endelea tu Sheikh, uwanja wako.
watu wanaokusudiwa sana au watu wenye nafasi kubwa sana ya kuifanya hii talaka kuwa ya wema ni wanaume na sio wanawake.
Sisi hao.
Kimaumbile mwanamke kwenye ugomvi, yani yeye anatamani kushinda tu. Na kwenye ugomvi mkitamani, kila mmoja akitamani kushinda, ugomvi hauwezi kuisha.
Hatopatikana mshindi hapa.
Hapa hatapatikana mshindi. Sasa mwanamume ndio ambaye wewe ukubali kushindwa.
Jishushe.
Jishushe.
Ambao hii sasa wanaume wengi hatutaki Sheikh.
Na ndio kasoro hiyo ambayo inatakiwa kurekebishwa. Kwani wewe wafikiria mpaka kupewa wewe talaka maana yake nini?
Maana wewe ni mkubwa.
Wewe mkubwa na wewe ndiye mwenye moyo wa kuhimili hilo jambo. Unaweza ukaitoa talaka huku unacheka kweli, ni wewe sio yule.
Ni kweli nakuelewa Sheikh. Maana
Yule au ukimpa talaka wewe ushakuwa adui yake.
mwanamke automatically
Hata kama kakosea yeye, lakini wewe utakuwa adui na anatamani wewe ufikwe na kila jambo baya
likukumbe.
likukumbe.
Anasahau kama yeye baba watoto wake.
Amesahau kabisa, amesahau kwamba ukifa leo mzigo wote wa watoto ule ni wa kwake.
Na anaweza kwambia watoto wenyewe sio wako.
Hayo mbona watu washanyang'anywa watoto bana. Kwa hiyo swala la talaka kuwa ya wema linawezekana, lakini watu watakapoiangalia Qur'an. Na Qur'an inatuambia wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu.
Utakuachana, kumbuka mazuri, mlikuwa mnalishana, mnaoga, mnapiga story, alivyokuhudumia wakati unaumwa.
Naam. Kuna vitu vingi.
Manake nao ni katika zile fadhila Sheikh.
Sheikh Ayubu, hapo ulipotaja hicho kitu, wallahi kuna vitu wanadamu, sio Waislamu tu, wanadamu wangevikumbuka ndani ya ndoa. Watu hawawezi, hata ikitokea kuachana, hamwezi kuchukiana. Kuna mambo ambayo wewe mkeo kakufanyia, hata mama yako mzazi hawezi kukufanyia kwa umri uliokuwa nao.
Hakika.
Alikufanyia mama yako mzazi ukiwa mdogo, lakini kwa umri huo hawezi kukufanyia.
Wakati uko mtoto.
Mkeo ndiye anayekufanyia. Hivi unashindwa kuvikumbuka?
Na akikufanyia jamii itakushangaa, mamako mzazi akikufanyia hivyo vitu atakushangaa jamii nzima.
Labda yani kukosekane watu kabisa, mama inabidi la uvae umama wake akufanyie.
Hakuna namna. Lakini wanandoa
Lakini kama watu wapo, kama mkeo yupo, mama anakaa kule pembeni, anasema hilo ni jambo la mke. Na ndio maana kuna wale watu, kuna wahuni wale wanasema kwamba mume ni jitoto la kiume, ni jitoto tundu la kiume lilomshinda mamake, mamake akalitoa kwa mwanamke mwenzake.
Shekhe, unazijua hizo. Ni litoto tundu lile.
Mtoto tundu. Lakini mwanamke pia ni kinyume chake tu, ni mtoto tundu aliyomshinda babake.
Alhamdulillah. Inakuwa huku na huku, ambao ndio umekabidhiwa wewe uishi naye.
Ukabidhi. Sasa usikubali kushindwa
Kwa hiyo sisi wanaume kuna inafika kipindi ndio kwa ujishushe tu kama mwanaume ili ushindi umpe yeye iwe ya wema.
kabisa, utengeneze talaka iwe ya wema.
Shekhe, muda umekwenda, swali langu hilo kunijibu ulisema, uliniambia nimekupeleka spidi.
Naam.
Nadhani tutarudi hapa kipindi kijacho, maswali yote madogo madogo ya talaka nitakuuliza ili tuweze kumaliza kipindi kwa idhini yako, lakini umeniruhusu Shekhe?
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Basi kama umeniruhusu nashukuru. Mtazamaji wa Africa TV2, tunashukuru sana kwa wewe ambaye tulikuwa wote tangu kipindi kile tulipokianza, tangu muda ule ulipoanza mpaka hapa tunafikia tamati. Tunashukuru sana. Mwisho wa hili ni mwanzo wa kipindi kijacho, Qur'ani na Maisha. Najua mna maswali mengi sana kuhusiana na talaka. Najua mpo wanawake huko ambao ndoa zimewashinda, yani mnahitaji talaka, wanaume hawatoi talaka, wanasema wanajua kuoa tu hawajui kuacha. Tutakwenda kuyajibu haya katika kipindi kinachokuja. Mimi naitwa Ayubu Mgema, endelea kutazama Africa TV2. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumibashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alo.